Hili ni la mfano wa shule yoyote duniani. Nimeshuhudia hapa shule hii ya sekondari Ole ina kila kitu, madarasa ya kisasa, maabara ya kisasa, kompyuta, vitabu, madawati, viti vya kisasa. Kwa hiyo shule ya Ole naambiwa ni sehemu tu, ni mfano wa majengo kama haya 13 katika kisiwa cha Pemba. Mkoa wa Kusini Pemba una majengo kama haya 7. Piga makofi kwa Dr. Hussein. Haya ni maendeleo. Haya ni maendeleo. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tukiletewa fedha tunaanza kuhangaika tujenge wapi? Ndio maana nilipokuwa Dar es Salaam nikasikia huku Zanzibar kila shule inajengwa ni magorofa, na sisi tukaanza kubadilisha Dar es Salaam kuanza kujenga magorofa. Tumejifunzia huku. Kwa hiyo niwaombe, maendeleo haya yanafanywa ni matokeo mazuri ya mipango na sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuendelee kuyaunga mkono. Haya ni mambo yanayohusu wananchi wote. Mwanafunzi anayekuja hapa aulizwi wewe ni kada au ni baba yako ni mwanachama wa ACT au CCM. Hapa ni elimu. Maendeleo hayana itikadi, japo yanafanywa na serikali ya CCM. Mtoto aliyeko hapa hana chama cha siasa, anakuja kupata elimu. Kwa hiyo wapo watakaobeza, lakini watoto watawapa majibu majumbani kwao. Maana nimeona watoto huku nasema Hussein Mwinyi mitano tena, wako humo madarasani. Naambia Samia Suluhu Hassan mitano tena, hao wako madarasani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kupitia humu inajenga watu wenye kukipigania Chama cha Mapinduzi kwa sababu wameona maendeleo. Mengine nitasema huko kwenye mikutano ya hadhara, lakini itoshe kusema yajayo yajayo. Asanteni sana sana, kwa sababu kutoka wanafunzi 100 nenda hata duniani kokote, unaambiwa hii ndio idadi inayo. Kumbe hata wenzetu Wahindi wanaweza kuja kujifunza huku. Madarasa mengine zamani ilikuwa hata kengele ikigonga mwanafunzi anatokea dirishani, mwalimu anatokea mlangoni, mnakutana huko nje. Lakini hapa safi kabisa. CCM oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.